Mkimalizana na mbunge ndio uje. Mnafahamu? Tulimaliza ukandamizaji kwa sababu ya kura ya wananchi. Na nyie mnaweza. Na nyie mna, kama Singida Mashariki Wanyaturu wale wanaweza, na nyie mnaweza. Ni kujipanga tu na kuwa serious kwenye kazi. Kwa hiyo kwa mwaka huu kama mnataka, nimesema, maanake inaweza kuwa nazungumza hamtaki, mnakubali muendelee kuwa mibuyu ya kina Mwigulu Nchemba isiyohitaji kupaliliwa. Kama mnataka, tunaanza na mwezi wa 10 kwenye uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji. Hakikisha umeweka wagombea katika nafasi zote zinazogombewa kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, na mwapigie kampeni na mhakikishe wanashinda, na wakishinda mlinde kura, kwa sababu msipozilinda wataziiba. Mnanielewa ndugu zangu? Na nyie mapolisi, na nyie msaidie, na nyie msiposaidia kikokotoo kinawasubiri. Kila ni malipizi, mtalipa kikokotoo. Mnanielewa ndugu zangu? Tukimalizana na vijiji na mitaa na vitongoji mwaka huu mwezi wa 10, tunajipanga kwa 2025 mwaka ujao. Na hiyo mwaka 2025 inaanza mwaka huu, kwa sababu tume imesema wanaanza kuandikisha wapiga kura mwezi ujao nafikiri. Hakikisheni nyie ambao hamna vile viparata vya kupigia kura mnavipata. Usipokuwa na kadi ya mpiga kura hutashiriki kwenye hii kazi ya kujikomboa. Kwa tume itakapokuja mkajiandikishe, ili tujipange kwa kazi kubwa ya mwaka ujao. Tutengeneze mkakati wa kumalizana na diwani wa Shelui. Tutengeneze mkakati wa kumalizana na Mwigulu Nchemba. Tutengeneze mkakati wa kumalizana na huyu mama alizokwisha tengeneza. Yesu ndiye aliyesema kila mtu aibe kwa urefu wa kamba yake. Kwa mtendaji wa kijiji anakula kwa urefu wa kamba yake, na diwani, na mtendaji wa kata, na mbunge, na DC, na waziri, na rais. Sasa fikiria kamba ya rais ni ndefu namna gani? Tumebaki tutengeneze mkakati wa kumrudisha huyu mama kwao Kizimkazi Zanzibar. Mnanielewa? Na mvua itanyesha tu. Tukimrudisha Kizimkazi, Mwenyezi Mungu atashusha baraka zake tu. Hawatuletei mvua, hawatulimii mashamba yetu, hawatulishi. Tukimalizana nao maisha yataendelea, maisha yatakuwa bora zaidi, kwa sababu tutaondokana na hivi vikokotoo vitakavyowaua maaskari wetu na wafanyakazi wetu, na vitatuondolea huu utitiri wa unyonyaji mnaofanyiwa wananchi wa Shelui na wananchi wa Singida hii. Mnanipata jamani? Mmenielewa? Mmenipata sawa sawa? Kwa hiyo naomba nimalizie, mkapumzike na nyie, najua mmesubiri. Naomba nimalizie. Na nimalizie kwa kusema hivi, hii kazi sio lele mama. Hii kazi sio lele mama. Hii kazi sio rahisi. Hii kazi inahitaji tuwe majasiri, tusiogope. Wanaambia wewe tutakuua. Nani ambaye hatakufa? Nani anayejua siku au saa yake? Nani anayejua? Hiyo gari yangu mnaiona? Ina matundu 32 ya risasi. 30 na ambayo unaweza ukayahesabu kia nani? Yako 32. Yako wala hatuyazibu.
16 zilinipata. Si bado natunda? Eh? Si bado nipo? Hujui siku wala saa. Usihofu, usihofu usichokijua. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Kwa mtu asiwababaishe kama wewe tutakuwa. Hamna, kwani wewe utakufa? Tusikubali kutishwa. Tusikubali kudanganywa danganywa. Tusikubali kupewa vihela, virushwa rushwa. Yeyote anayekupa rushwa, yeyote, nasema yeyote anayekupa rushwa, huyo ni adui yako, huyo sio rafiki yako, kwa sababu anakupa rushwa ili aje akulipishe mara 100 ya hicho alichokupa. Rushwa ni adui ya haki. Na nyie mnasoma maandiko yanasema haki huinua, haki huinua, haki huinua taifa. Haijaandikwa kwamba rushwa huinua taifa. Haki huinua. Kwa ili taifa letu liinuke, tunahitaji kutendeana haki. Sawa sawa. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya mwaka huu mwezi wa 10, vijiji, vitongoji, mitaa, na kwa ajili ya kubwa yake ya mwaka ujao. Tukijipanga vizuri tutafanikiwa. Mnanifahamu jamani? Basi mimi nawashukuruni. Nawashukuruni kwa sababu tumekutana tena. Mwaka jana nilipita hapa tukifanya mkutano sawa sawa, lakini niliwaahidi kwamba nitarudi kuja kufanya mkutano hapa. Na leo tumeanza ziara.